Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and yet to another episode of the Weekly Wrapup with me, Christabel Njeri. Na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Tondolo. Ujambo na karibu mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya katika kipindi chetu leo hii tukizungumzia masuala ya kisiasa ambayo ametendeka wiki nzima tangia siku ya Jumatatu pale. Sijui wiki yako imekuwa namna gani, Njeri?
Yangu imekuwa salama. We've had mvutano between President Ruto sparking reactions with different countries. It's been quite a week.
Bila shaka na hilo ndilo story ambayo tutaianza hapa siku ya leo, Rais William Ruto akizidi kutupia serikali ya taifa la Jumuiya ya Tanzania pale chembe za maneno kwamba kuhusiana na kauli yake kwamba taifa la Kenya basi wako na barabara nyingi sana ikilinganishwa na mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ama East African Community combined zote. Kwa hivyo akasema kwamba our tarmac roads in Kenya ziko nyingi sana ikilinganishwa na zile ambazo ziko katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sijui hilo waiona vipi pale?
Add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan. It is not 20,000 kilometers.
President Ruto said this as probably he wanted to break down on why we Kenyans rather pay more at the pump as compared to the rest of the East African communities. And we had the Minister of Works in Tanzania, Abdallah Ulega, who responded saying that such remarks from President Ruto are demeaning to the nation led by Samia Suluhu Hassan.
Nafikiri kwamba maanake pia yeye alizungumza akasema kwamba sisi kama taifa la Tanzania la Kenya kunradhi, ni kwamba we are at the same class middle income country, na haiwezekani kwamba barabara zetu pale ati ni kidogo ikilinganishwa na za Kenya. Maanake ukiangalia jumuiya ya East African Community basi yako na mataifa mbalimbali ikiwemo Rwanda, Uganda, Tanzania pia ipo pale ndani. Kwa hivyo nafikiri ni vuta ni kuvuta, maanake swala la kuongezwa kwa bei ya mafuta ilikuwa imemsukuma sana, maanake akasema kwamba don't compare us with Tanzanians. Nafikiri taifa letu la Kenya, maanake alikuwa anasema taifa letu la Kenya we should be compared with countries outside East African Community but not our neighbors kama Tanzania pale. Kwa hivyo ni kauli ambazo zimeweza kuibua hisia mseto katika mataifa hayo mawili, na hakukomea pale, maanake pia alizungumzia taifa la Nigeria.
Ruto also said that we, Kenya, have better English than Nigeria, where he says if a Nigerian is speaking in English, we will all rather need an interpreter. I wonder how true that is.
I think it's just a matter of diction, manake nafikiri taifa la Nigeria pia wana kizungu chao, sisi Kenya tuna kizungu chetu, lakini yote tisa kumi sawa. Kumbuka pia rais wa taifa hilo la Nigeria alizungumza hapo nyuma wiki chache zilizopita kwamba sisi kama taifa la Nigeria tupo katika hali nzuri ikilinganishwa na bei ya mafuta ikilinganishwa na taifa la Kenya. Kwa hivyo nafikiri hivyo ndivyo ilifanya kwanza aweze kujibu na mvutano baina ya mataifa haya, rais taifa la Kenya, taifa la Tanzania na pia taifa la Nigeria. Na I don't think this is even important at the moment nikizungumzia hiyo, lakini yote tisa kumi sawa, mtazamaji, tutakuwa tunazidi kukuarifu jinsi mambo yatakavyokuwa yanafanyika. Tukizidi ni kwamba chama cha UDA na chama cha ODM siku ya Alhamisi basi walipatana kule katika ikulu ya Nairobi kwa minajili ya mkutano baina ya kamati za chama hizo mbili.
This was a meeting chaired by President William Ruto, where he, alongside ODM party leader Oburu Oginga, where it was a meeting between the UDA steering committee led by the chairperson, that is Cecily Mbarire, and ODM's chairperson Gladys Wanga, where they formed a joint committee to address the emerging issues, among them being the coalition, rather the marriage between ODM and UDA, where the process has not been quite smooth. We've had a lot of issues, ODM stating their demands, among them being zoning and the deputy president slot. So we wait to see how that plays out.
Nafikiri hapa ni juhudi ambazo wanaziweka kuhakikisha kwamba umoja unazidi kukithiri pale ndani ya muungano wa vyama hivyo vyote viwili, na kuna mambo ambayo walizungumzia pale katika ule mkutano kwamba cha kwanza kabisa they will establish a joint committee ambayo itakuwa ina address emerging issues ama mambo ambayo yanaibuka baina ya ndoa hiyo ya chama cha UDA na chama cha ODM, vile vile kuweza kufanya joint public engagements, that is appearing together katika mikutano ambayo ni official na pia rallies.
Kwa hivyo wanachama wote wa chama cha UDA na chama cha ODM, basi iwapo kuna rally fulani, basi wote watakuwa wanajitokeza. Watasema kwamba pia watawekeza kwamba something we call regular consultations ambayo itakuwa inafanyika through joint meeting at top of the top organs of these two parties. Hiyo ni ukisema kwamba wiki inayokuja watakuwa wanaandaa kikao kama kile cha consult wapi kuna shida na mambo mengine kama hayo, pia kuhakikisha kwamba pia umoja katika mahusiano yale ama ile ndoa ya UDA na chama cha ODM unazidi kukithiri pale ndani.
And also on to our next story. Hii wiki, if you have a degree, apparently Standard 6 dropouts are being elected or rather appointed into Mama Lucy Kibaki's hospital board. And by that we mean the appointment of Calvince Okoth alias Gaucho, who is a Standard 6 dropout.
Mama Lucy Hospital ni hospitali ambayo imebeba wanakijiji wengi, ndio wanaenda hapo. Sidhani kama iko mtu yote wale wanasema wako na degree na masters, wale wanatoka Karen, Muthaiga.
And previously, he has been linked to groups that attack protesters during protests. And his appointment came alongside 5 others, that is Elvis Meli, who was appointed as a chairperson, Dr. Chamanzai as a member, Susan Wanjiru Kamau as a member, Knight Medsa Kaingu as a member, and Abdallah Ali as a member.
Na tukizungumzia Gaucho basi kumbuka huyu alikuwa ni former bunge la mwananchi president, na mengi yamezungumzwa sana kwamba hasa wale ambao wako pale katika ile taasisi ya utabibu kwamba unasoma sana lakini baadaye unakuja kusimamiwa na mtu ambaye hajamaliza shule. Lakini nilikuwa nikisikiza kauli ya Deputy Secretary General wa chama cha madaktari humu nchini ama KMPDU akisema kwamba jamani, kuteuliwa kwake Gaucho si kana kwamba ni tofauti na sheria, manake kuna ile nafasi ambayo iko pale katika kila bodi ya hospitali kwamba kuna wale watu pale kwenye jamii, the normal citizens, leave alone the technocrats ambao ni madaktari na wamesomea kozi za udaktari, basi kuna ule ambaye anafaa kusimamia the normal citizens, wanaita pale facilities, the member in the Facilities Improvement Financing Act ambayo ina require community to have a say into how the FIF is utilized in the hospitals. Kwa hivyo akasema kwamba we are so elastic to that we think that the majority of Kenyans don't deserve a seat at the table. Kwa hivyo nafikiri pia gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alijitokeza akaweza kujitetea kufuatia uteuzi wa Gaucho pale ndani. Nafikiri basi sijui ni baraka ama pia ni kujua nani anakujua na unajua nani.
During an interview with NTV, we had Gaucho where he said that earlier, Baba Raila Amolo Odinga had told him that he had requested Nairobi governor, that is Johnson Sakaja, amtafutie mahali ambapo atamweka. So probably the blessings might just be flowing, not at that time, but this is his appropriate time.
Basi ndivyo hali ilivyo. Wale ambao bado tunazidi kusomea udaktari tutie fora pale ndani. Katika habari zingine ni kwamba waziri wa usalama humu nchini Kipchumba Murkomen aliweza kufika mbele ya bunge la ama mbele ya kamati ya security katika bunge la kitaifa kuzungumzia swala nzima la security in the country and of course the political goons ambao wamekuwa wakionekana kwa muda ama muda mfupi ambao unapita.
So the Interior CS, that is Kipchumba Murkomen, he addressed the attack on Vihiga Senator, that is Godfrey Osotsi, that happened a week ago, that is in Kisumu, where he said that
What happened to the Osotsi issue? The Osotsi issue was the DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, three of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. So, but the IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country, and we will arrest all of them eventually. As soon as they step in this country, they will all be arrested.
Kilichonishangaza ni kwamba mimi sijui, manake alisema kwamba 14 out of the 17 goons ambao waliweza kumpiga seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi wametorokea nje ya nchi. Swali langu labakia tu hapa kwamba unajua kama ametoroka basi. Iwapo inamaanisha kwamba kama unajua alitoroka basi mnajua walitorokea wapi.
Unajua alitorokea wapi?
Kwa hivyo ni swala ambalo pia liliibua hisia mseto baina ya Wakenya, na basi akawekelea judiciary kwamba Judiciary is failing kwa sababu wamekuwa wakishika wale goons wanapeleka pale katika mahakama, wanaachiliwa kwa dhamana ambayo ni ya pesa kidogo sana, akisema kwamba basi judiciary it has to enforce some strict laws kuhakikisha kwamba goons akishashikwa ama goon akishashikwa basi anatolewa, anaweza kuadhibiwa vilivyo. Akaelekezea mkono wa lawama pia wanasiasa, sema kwamba wanasiasa wengi pia wana magoons ambao ni wao, mahali popote ambapo wanaenda wanaenda na wale. Kwa hivyo nafikiri ilikuwa ni kujitolea lawama ile, alafu unaekelea wale wengine.
But just by the way, I think I have a clip of the CS saying during Raphael Tuju's incident where he was saying that the government knows where you sleep, what you eat, and where you are. So we wonder, do they still know where the goons are, or rather just a cover up and avoiding accountability?
Basi Swali mengi ambayo yako pale, mtazamaji wa PMTV. Tukizidi ni kwamba Linda Mwananchi wanapanga kuelekea kule Kisumu, sio? No.
Yeah, they'll be starting their tour tomorrow. That is on Saturday, the 25th of April, 2026, where they will visit the Shamakhokho Market, Majengo Market, and Luanda. And then on Sunday, they will proceed to Kisumu. And remember, the Kisumu rally imekuwa na a lot, imespark a lot of reactions from various political mirengo tofauti ya politics. Most of them saying that hiyo ni ngome ya ODM and they might not actually, and I quote, probably quote unquote, they might not make it there. Their rally might not be held there in Kisumu. But you have Sifuna, the Sifuna-led function, the Linda Mwananchi function, they also say that tunajileta, and I quote Babu Owino, tunajileta na pia hao goons wakuje.
Nilikuwa namsikiza Sama Tanju pia akisema kwamba they will not be received as they have been received in other counties. Yetu macho tu tuangazie kipi kitajiri pale. Tukizungumzia hivyo ni kwamba nilimuona Willis Raburu pia ameweza kujiunga na ule mrengo wa Linda Mwananchi, anatazamiwa kuwania kiti cha useneta kama sikosei, lakini yote 9 10 sawa, mtazamaji, tutazidi kukuambia kipi kina ajiri.
So also on this weekend, we have President William Ruto. He has proceeded to his tour in Murang'a. Ako Murang'a today, that is the 24th of April 2026, and he'll be there, I think, up to on Saturday. He'll still be in Murang'a, probably launching projects, which we hope they will be delivered on time before his time probably lapses, or rather before the 2027 general elections.
Ndivyo hali ilivyo, mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya. Kumbuka kwamba hii video imedhaminiwa na playmaster.co.ke. You can still bet even if you have run out of data, just dial *265# and then you'll be able to place your bet. Kumbuka pia katika ama kila wiki tunakuwa na wale tunaita pale motorbike winners. Our midweek jackpot is still there, so go there and place your bet.
Remember, betting is not allowed for people under the age of 18 years. Christabel Njeri, and this is PMTV.
Anton Dolo na hii ni PMTV Kenya.